The outlook is darkened significantly since April.
Mtazamo umekuwa giza sana tangu mwezi Aprili. Ni Pierre-Olivier Gourincha, mkurugenzi wa idara ya utafiti wa IMF, akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya IMF jijini WashingtonDC nchini Marekani, ambapo ameeleza hali ya kiuchumi inazidi kuwa mbaya. Amesema
The world may soon be teetering on the edge of a global recession.
ulimwengu katika siku zijazo unaweza kushuhudia mdororo na kusababishwa na uchumi wa kimataifa kuwa ukingoni, ikiwa ni miaka miwili tu baada ya kushuhudia mdororo wa mwisho.
Only 2 years after the last one. Multilateral cooperation will be key in many areas, from climate transition and pandemic preparedness to
Baada ya janga la COVID-19, dunia ilitarajia uchumi kuanza kupaa kati ya mwaka 2021 na 2022, lakini ni dhahiri matarajio hayo yamekuwa kinyume, na IMF imetaja sababu kuu za kudorora kwa uchumi kuwa ni kupanda kwa mfumuko wa bei, kupanda kwa viwango vya riba, thamani ya juu ya dola ya Marekani, athari za vita vya Ukraine na kushuka kwa ukuaji wa nchi ya China.
multilateral cooperation will be key in many areas, from climate transition and pandemic preparedness to food security and debt distress.
Mkuu huyu wa idara ya utafiti anasema kinachohitajika sasa ni ushirikiano wa pande nyingi katika maeneo mengi ili kupunguza hatari ya dunia kugawanyika na kuimarisha ushirikiano, kwa kuwa hiyo ndio njia bora ya uboreshaji matarajio ya kiuchumi kwa wote na kupunguza hatari ya kugawanyika kwa kijiografia.
Amid great challenge and strife, strengthening cooperation remains the best way to improve economic prospects for all and mitigate the risk of geoeconomic fragmentation.
Gourincha amesema
What is really important here is that
kilicho muhimu hapa ni kwamba katika hali fulani kuna kipaumbele kimoja kikubwa katika hatua hii, na ni kurudisha utulivu wa bei katika uchumi wa juu katika masoko yanayoibukia pia, kwa kuwa wengi kwa sasa wameona shinikizo la bei ya juu. IMF inasema mfumuko wa bei unaoendelea nchini Marekani na mataifa mengine makubwa ya kiuchumi unasababisha benki kuu kuongeza viwango vya riba. Wakati huo huo, kuna hoja ya usalama wa dola ya Marekani, ikimaanisha kuwa masoko yanayoibukia hasa yanayokabiliwa na bei ya juu, huku pia gharama ya kulipia deni ikiongezeka. Kishawishi kwa sasa kitakuwa ni nchi kusukuma mageuzi ya kiuchumi au kuongeza matumizi, lakini IMF imeonya kuwa hatua hiyo kwa sasa itaongeza maumivu zaidi baadaye.